Tunapokuwa hatuna migogoro katika jamii yetu ya Tanzania, kwa mimi mchumi naamini kwamba ongezeko la uchumi linapatikana, kwa sababu moja kati ya sababu zinazozoofisha uchumi kwa taifa lolote ulimwenguni ni ukosefu wa amani, yani migogoro. Kwa tuishi kwa upendo bila taharuki, ili maendeleo yetu ya kiuchumi yawe yanaonekana siku hadi siku, kutoka chini mpaka juu. Sina shaka na hilo kwa Watanzania wenzangu, kwa sababu hata mwenyekiti ambaye ni rais wetu, kama utaniruhusu hapa mheshimiwa mwenyekiti, nitoe tafsiri ya jina, manake nadhani wengi sana hawajui jina la yule mama, hata kuamua kuanzisha ziara ya mawaziri 8 wa kisectors kuja kwa wananchi mpaka chini ili kuondoa migogoro. Unaniruhusu mwenyekiti? Usihofie chopa, tupo mjini hapa Arusha. Mama yetu jina lake ndo hulka yake, hapendi migogoro ijitokeze. Wengi leo akitajwa Samia Suluhu Hassan, pengine kwa sababu iko kwa lugha fulani hivi nyingine nyingine inaweza kuwa ngumu, lakini maana yake nini? Leo nasema Samian, mwenye kusikia, Suluhu, mwenye kutatua na kuleta suluhu, Hassan, zilizo njema. Umenielewa eh? Au nirudie? Samian, mtu mwenye kusikia, msikivu, yani vilio vya watu, migogoro ya watu. Suluhu, akaleta suluhu, yani utatuzi. Hasan, mema. Kule Waarabu wanasema inna samian suluhun hasana, kwamba huyu ni msikivu na analeta suluhu zilizo njema katika jamii yake. Kwa hiyo hatuna haja ya migogoro, hatuna haja ya migogoro ndugu zangu.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.